Lakini pia leo nimewaita maafisa habari wote. Tunapozungumzia ushirikishwaji wa wanahabari kwenye ngazi mbalimbali, mathalan mkuu wa mkoa anakuja Tarime, ni wajibu wa afisa habari kuandaa waandishi wanaotoka mkoani, lakini ni wajibu wa afisa habari wa wilaya au wa halmashauri kuandaa waandishi walioko wilayani ili waungane wilaya na mkoa wamalize ziara ya mkuu wa mkoa. Ndicho ninachofahamu mimi. Sasa ukiona afisa habari hana local news, na mimi huwa nasisitiza kwamba vyombo vyetu vya ndani ni lazima vishirikishwe, kwa sababu vyombo hivi havina uwezo wa kuajiri wala kulipa wafanyakazi wake. Wanapokuja kwenye shughuli zetu wakapata fedha kidogo, zinasaidia vyombo hivi kuwa sustainable na kuweza kuendelea. Pale nilienda Bunda FM, kama yule mtu wa Bunda FM humshirikishi kwenye shughuli, humpi taarifa. Uendeshaji wa redio ni gharama kubwa, hana matangazo yoyote, atawezaje kulipa wafanyakazi wake? Kwa hiyo hilo, maafisa habari wa ngazi za wilaya, cha kwanza ni kuwa wabunifu. Na mimi namfurahia yule afisa habari wa Serengeti, naona nafuatilia habari zake. Lakini hapa hapa tuko mjini hapa, na kuna wengine wamesema ni maafisa habari kutoka Musoma mjini, lakini hapa Musoma mimi sioni hata habari zinazomhusu mkuu wa wilaya sizioni, zinazomhusu mkuu wa mkoa sizioni, zinazohusu serikali sizioni, na hapa ndo makao makuu ya mkoa. Ni lazima maafisa habari kuwa wabunifu, ni lazima kuzitumia local televisions zetu, online television zetu kwenye maeneo yetu. Lakini pia haya yote yaliyosemwa, maafisa habari ngazi zote, wilaya, mkoa, nyinyi wenyewe lazima mtathmini uhusiano wenu na wanahabari. Yaani hawa ndio stakeholders wenu. Ni sawasawa na mimi stakeholders wangu miongoni mwao ni wakuu wangu wa wilaya, halafu wako sita, halafu nikisikia wamekaa kikao wanamlalamikia mkuu wa mkoa, nina lazima nijitafakari kwamba je, hapa kuna changamoto ya mahusiano. Yaani watu watano wakikaa, mmoja akikulalamikia, unaweza ukasema labda huyu mmoja ana changamoto. Lakini wanapokaa watu watano, wanne wakasema kwa kweli we mkuu wa mkoa wetu, sisi wakuu wako wa wilaya tunaona hututendei haki, ni lazima wewe utafakari mwenendo wako. Ninachozungumza ni kwamba wewe kama kiongozi, yani hutakiwi hata kutuhumiwa. Leo hii mkuu wa mkoa akiwa anatuhumiwa kwamba hupashwi kiongozi hata kutuhumiwa. Wananchi wakishapoteza imani kwamba mkuu wa mkoa yule ni mla rushwa, mkuu wa mkoa yule bwana analazimisha watu kufanya mambo ABCD, maana yake wewe una kasoro za uongozi. Kwa hiyo wito wangu kwa maafisa wangu habari wote wanaosimamiwa na afisa habari wa mkoa, kwanza ni lazima mjenge kufanya tathmini nyinyi wenyewe. Afisa habari wa mkoa unakaa na maafisa habari wa wilaya, mnajifanyia tathmini ya kazi yenu, lakini pia kuweka sikio wazi kujua wadau wenu wanasema nini kuhusu habari zenu, kuhusu sekta yenu, kuhusu tasnia yenu, kuhusu namna mnavyofanya nao kazi. Hawa kama hawatakuwa na taarifa sahihi, obviously watalalamika. Tena watalalamika kwenye platform ambazo mwanadamu akishakuwa anaona hasikilizwi, hapewi taarifa, hakuna feedback. Information ni two way traffic communication. Lazima kuwe na communication ya two way, sio communication ya one way. Kama hakuna communication, lazima kutakuwa na barrier of information. Kama kunakuwa na barrier of communication, barrier of information, maana yake kutapelekea mahusiano yenu yasiwe mazuri. Kwa hiyo wakati mwingine wenyewe kwa wenyewe, afisa habari kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo hii RAS, ni lazima atenge fursa ya vikao walau viwili kwa mwaka vya kukutana na stakeholders wake, vikao vya namna hii. Na hivyo sio lazima awepo mkuu wa mkoa, yeye mwenyewe anakutana na stakeholders wake, yeye mwenyewe anakusanya maoni yake.
Anakusanya changamoto zao, yeye anaandika pepa ndio anapeleka kwenye management. Management sasa kupitia vikao vyetu tunakaa tunasema hapa tunayo changamoto, tuirekebisheje? Kwa hiyo ninataka na ninatoa wito kwa maafisa habari wote. Ninafahamu wako viongozi ni wagumu sana kuelewa. Wako viongozi wanapenda waandikwe tu vizuri. Utaandikwaje vizuri we mwenyewe hata communication na watu huna? Mimi nawaambiaga watu, mimi simlipi mwandishi wa habari aniandike vizuri. Ila personal relation yangu ndio inafanya watu waseme, ah, mkuu hata kama hapa ameteleza, mimi siandiki kwa sababu mkuu ni mtu wetu. Ndio. Wala siwezi kumfuata nikamwambia usiandike, usiandike, au nikatumia polisi usiandike, usiandike. Yeye mwenyewe anasema, ah, mkuu ni mtu mwema, mkuu nikiwa na shida naweza kumuona, mkuu ni jambo hili naweza nikamuona nikamwambia mkuu jambo hili halina maana. Sasa kwa nini aandike? Kwa hiyo ukiona wewe wanakuandika vibaya, kwa sababu na wewe pia ni mtu mbaya. Lakini wewe unakuwa mangimeza kwenye ofisi yako. Mi hapa ni mkuu wa mkoa, ananipigia simu mwanakijiji tuko mtaani. Mzee bwana, hatujalipwa posho zetu. Namwambia muone fulani. Kuna ubaya gani? Umetumia muda gani? Lakini kuna wengine mamlaka alionayo basi anaifanya kwamba ni kitu kama vile, sijui nisemeje kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo mimi ninawataka watumishi wenzangu wa serikali, msiwe kikwazo kwa waandishi wa habari kupata habari. Maafisa habari, kuweni wabunifu. Maafisa habari na nyie msijigeuze waandishi wa habari. Yaani unajua wewe ukiwa afisa habari, wewe unakuwa kama mkoa, ni mratibu wa wanahabari kwenye eneo lako la utawala. Usijigeuze na wewe ni mwandishi wa habari unataka kuandika. Sasa ukitaka kuandika, maana yake unazuia wengine wasiandike. Ukizuia wengine wasiandike, maana yake unataka hata posho za kuandika upewe wewe. Sasa watakuchukia, wataona wewe bogus. Kazi ya afisa habari ni kuwa mbunifu, kwamba mkurugenzi, kuna fedha zimekuja za SEQUIP. Katika fedha hizo kuna eneo la ufuatiliaji, kuna eneo la kupasha wananchi taarifa ili waelewe miradi hii. Ninaomba mkurugenzi tuandae utaratibu, idara ya elimu watoe fedha. Nina waandishi 10, blogs 5, radio 3. Nataka tuwafanyie tour ya siku 2 kwenye hiyo miradi. Halmashauri kama ya Tarime DC ina uwezo mkubwa sana wa kifedha, haishindwi. Tarime mji haishindwi, Serengeti haishindwi. Lakini pia wewe afisa habari, iweje mwanahabari aanze kuhangaika kule na kule kutafuta malipo yake na wewe ndio mratibu wao? Sasa kazi yako ni nini? Maana unakuwa huipendi kazi yako eti. Sasa afisa habari ninatarajia kwamba yeye ndiye atakayekuwa mtetezi wa wanahabari. Yeye ndiye atakayekuwa kiungo baina ya serikali na wanahabari kwenye hiyo wilaya, kwenye huo mkoa. Watu wanasema kwa nini mkuu wa mkoa habari zake zinatoka? Na mimi nawajibu, kwanza nina content ninayo ya kuambia watu. Mimi siongei ongei tu kama ndege. Kila ninaloligusa ni habari, ni news. Sio kila unaloongea ni habari.